Mtakatifu, njoo unijaze sasa. Kwa nini Roho Mtakatifu anijaze? Kwa sababu nia yangu haiko salama. Leo tuna actually kwa hizi program za alfajiri hatuhitimishi, maana ni endelevu. Lakini kwa program yetu ya juma na mimi kuwako hapa kwa alfajiri ninahitimisha. Nimekuwa na pointi almost 21, lakini mpaka leo bado tuko ya pili tunaimalizia. Tulifikia kwenye kipengele ambacho kilisema the basic principle that are fundamental to all potential. Taratibu muhimu sana na ni msingi kwa zile nguvu ama uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Ya kwanza tulisema what God speak to, the source for what he created. Mungu alipotaka kuumba, alipotamka material fulani yatoe kitu fulani, kwa hiyo yale material yaliyotoa kitu na kile kitu, hivi viwili, kimoja ni chanzo, kingine ni product. Lakini mimi nilibezi sana kwetu sisi binadamu, kwa sababu Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu aliongea yeye. Pointi ya pili ambayo tumekaa nayo siku mbili na leo ya tatu inasema all things have some components and essence are the source from which they come from. Juzi tuliangalia hii pointi na jana pia tuliangalia. Juzi tuliangalia kwenye muktadha kwamba kabla dhambi haijaingia, Mungu aliweka kusudi lake ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anapaswa kuwa na mahusiano na Mungu endelevu. Lakini kama ulinisikiliza jana, hata dhambi ilipoingia bado Mungu ana kusudi ndani yetu. Nilitoa mfano jana, mti ulioanguka una uwezo wa kuota tena, lakini mwenye kuufanya mti ulioanguka uote tena ni ardhi, kwa sababu sehemu ya mti imetoka kwenye ardhi. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya mti ulioanguka juu ya ardhi na ardhi. Na sisi wanadamu tulipoanguka, tulianguka juu ya Mungu. Ndipo Mungu akasema si vema. Mungu akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nikasema kwamba Kristo Yesu akaamua kuvaa mwili wa dhambi kama vile Adamu alivyopewa mwili usio na dhambi. Adamu alipewa mwili usio na dhambi akatenda dhambi. Yesu akavaa mwili wa dhambi hakutenda dhambi. Kwa nini alikufa Yesu? Yesu alikufa kwa sababu yeye ulikuwa ni mti ulioanguka. Ikiwa na maana gani? Mwili wa Yesu ulikuwa mwili wa dhambi unaopaswa ufe. Ulikuwa juu lakini unapaswa ufe. Ila uweza wa Mungu uliopotea kwa Adam baada ya kutenda dhambi, Mungu aliurudisha tena ndani ya mti wenye mwili dhaifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliishi ndani ya Kristo, ila Kristo alikuwa tofauti na Adamu. Ingawaje huwa tunawaita Adamu wawili, ila wana utofauti. Adamu alikuwa na mwili usio na dhambi na alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake. Yesu alikuwa na mwili wenye dhambi na alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake. Roho wa Mungu kipindi cha Adamu kabla ya dhambi hakuwa analazimisha, alikuwa ndani ya Adamu lakini anasubiri uchaguzi wa Adamu. Roho wa Mungu pia yuko ndani ya Jesus, yuko ndani ya Yesu, lakini mwili wa Yesu ni wa dhambi. Hailazimishi pia, inasubiria maamuzi ya Yesu. Na Yesu aliligundua hili. Nenda kaangalie maisha ya Yesu. Maombi yalikuwa ni kila kitu kwake. Hata wakati mwingine hakulala usiku kucha, kwa sababu aligundua mwili wa dhambi, ila uwepo wa Mungu uko ndani yangu. Usalama wangu ni kuhakikisha na ushinda mwili wa dhambi ili Roho wa Mungu atawale maisha katika mwili wa dhambi. Ndivyo Yesu alivyoishi duniani. Lakini leo kwenye hii point ya pili nataka nikumegee kitu kingine ambacho kitakusaidia pia. Have you ever, umewahi kufikiri hivi? Shetani hana plani. Nisikilize vizuri.
Shetani hana plani, hajawahi kuwa na plani. Shetani hana kusudi, hajawahi kuwa na kusudi. Na najua nikisema hivi unashangaa, wakati unajua makusudi yake ni kudestroy. Lakini sikiliza, shetani anaendeshwa na makusudi ya Mungu, sio makusudi yake. Na unamaanisha nini mchungaji? Mungu anamuumba mwanadamu, alafu makusudi ya Mungu anasema hivi, msile ili muishi. Shetani anaendeshwa na makusudi ya Mungu. Kwa nini? Wameambiwa wasile, mimi naenda kuwaambia wale. Kwa hiyo motive alionayo ni kwa sababu ana plani, ila anataka kuishi na plani za Mungu, lakini yeye tabia yake anataka kwenda against na plani za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo shetani. Ndio maana ukijifungamanisha na hichi kiumbe, trust me, utaangamia. Kwa sababu plani Mungu alizisema ziko mbili, zipi? Usile uishi. Hiyo ndio plani ya Mungu. Alafu Mungu anasema other side, kwamba usipoenenda kwa taratibu zangu huna haja ya kuwepo tena, kwa sababu mimi niliyekuleta nilihitaji uishi hivi. Wewe ukienenda kinyume hauna haja tena ya kuwepo. Kwa hiyo shetani ni kiumbe ambao tabia yake hana plani, ila alichagua kwenda kinyume na plani ambazo Mungu alikwisha kuziweka. Pastor, unamaanisha nini? Ngoja nikufikirishe asubuhi. Hivi unajua kwamba jaribu halikuanza tukiwa kwenye dhambi, lilianza tukiwa wakamilifu. Wakati Adamu na mkewe wakiwa wakamilifu, Mungu aliruhusu wajaribiwe. Kwa hiyo kujaribiwa sio matokeo ya dhambi. Kujaribiwa kulianza kabla ya dhambi. Mwandishi mmoja alisema hivi, crisis ilianza kabla ya dhambi. Kwa sababu Mungu anajua kwenye kuwa tested ndio sisi tuna uwezo wa kurelease potential. Tunapojaribiwa ndio tuna uwezo wa kugundua uwezo tulionao. Ndio maana hata kabla ya dhambi haijaingia Mungu aliruhusu tujaribiwe. Lakini habari njema ni hii, jaribu alifungi mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia mambo magumu kiasi gani, jaribu lolote unalolipitia alizuii kusudi Mungu aliloliweka ndani yako. Nyoka akamdanganya mwanamke, akala tunda. Shetani akarelax akijua kazi imeisha, lakini mwenye kusudi lake anaona kazi haijaisha. Haleluya. Mungu anajua anachokifanya, shetani anajua amemaliza, lakini mwenye kusudi anajua hatujamaliza bado. I have something ambacho hicho alichonacho Mungu mtu akijui, shetani akijui. Ili tuweze kukijua, Mungu anasema hivi, njoni tusemezane. Asema nani? Ngoja nikwambie Mkristo mwenzangu, wewe uliyekaa hapa hapa unayenisikiliza sasa, huna kusudi, ila kusudi ni la Mungu. Wewe ni chombo kinachofacilitate kusudi la Mungu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo Mungu ana mission. Mtu anataka kulima, hataki kutumia mikono, anakaa na plan, anasema nataka nitengeneze jembe. Kwa sababu gani? Lilime. Nitakapolitengeneza jembe nitaweka facilities zote za kulima. Kwa hiyo aliyebeba kusudi ni Mungu. Jembe lina respond. Unajua ukimuona farasi amebeba mtu, wewe unahisi anateseka. Mungu alimuumba hivyo. Mwenzio farasi ndo anaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Yaani farasi akiwa kabeba mtu ndio sawa na jembe likiwa linakatua. Yaani yeye kaumbwa hivyo. Ndio maana utakuta ana madoido kwa sababu kile anachokifanya sio mateso kwake. I have been created that way. Kwa hiyo Mungu ndio amebeba kusudi. Nisikilize vizuri. Kusudi lililo ndani yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. Don't forget that. Wakati Adamu analetewa mwanamke, Adamu hajui kwamba mwanamke amekuja kutimiza kusudi lile la Mungu. Lipi? Jazeni ulimwengu. Basi zalianeni mkaongezeke. Mwenye kusudi la kuzaliana na mkaongezeke ni Mungu. Anayelipromote kusudi litimie ni Mungu. Mungu anamuumba mwanadamu, ana play part yake. Mungu anamuumba mwanamke, ana play part yake. Nisikilize unayenisikiliza sasa.
Kila mtu anayekuzunguka duniani ni muhimu. Lakini sikiliza hii point. Sio muhimu kwa ajili yako, muhimu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Usisahau, kwa sababu kuna watu leo duniani wanakosea, wanajiattach na mtu ambaye hana kusudi, baada ya kujiattach na Mungu mwenye kusudi. Hivi natafuta mfano. Yes. Mwembe ukitoa maembe, sisi hatuendi kwenye mwembe kwa ajili ya mwembe, tunaenda kwenye mwembe kwa ajili ya maembe. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Nisikilize, kuna kitu kizuri nataka uondoke nacho leo na watu wengi sana hawakifahamu. Watu hawaji kwenye mwembe kwa ajili ya mwembe. Tunakuja kwenye mwembe kwa ajili ya maembe. Na nisikilize, mwembe hautui maembe kwa ajili yake, maana hauenjoy maembe. Maembe tunaenjoy wakina nani? Nisikilize vizuri, kwa nini nasema we need each other, ila usijiattach na mtu. Leo duniani tumekuwa na changamoto, kuna wakati unawapa watu lawama wasiostahili lawama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo anajua kabisa kwamba mimi nahitaji hiki, facilitator wa hiki ni huyu, facilitator wa hiki ni huyu. Mfano, Mungu anajua namtengeneza ndege atakula matunda, namtengeneza mtu atakula matunda. Mungu anasema okay, lakini mtu nayemtengeneza atahitaji oxygen. Natengeneza mti utampa binadamu matunda, natengeneza mti utampa binadamu oxygen, lakini mti utapewa carbon dioxide na binadamu. Kwa hiyo sisi na mti hatujiattach na mti, tunajiattach na mwenye kusudi, alafu sisi tunakuwa facilitator each other. Mzee mmoja alikuja kulalamika kwangu, anambia, Pastor, hawa watoto wa ndugu zangu walinifanya sikuyaishi maisha yangu. Nimeinvest pesa nyingi kuwasaidia, nimewasomesha, lakini sasa hivi wamepata maisha yao, hawana mpango na mimi. Mimi nikacheka. Yule mzee akanikasirikia. Akaniambia, Pastor, unaona hichi kitu ni sawa? Nikamwambia yes, ni sawa kabisa. Wakati wanakuja kwako alikuwa wewe ni mti una maembe. Sasa yamefanyaje? Na hatukuja kwa ajili ya mti, tulikuja kwenye matunda. Sasa yameisha, tumefanyaje? Sasa tumekukosea nini? Lakini kuna watu leo mnapata visukari kwa sababu ya kujiattach na watu. Kuna watu binadamu wana attach na mtu. Eti ukimpa mtu pesa ya kumsupport, eti unajua wewe umemsupport. It's God's purpose. Sio wewe. Ni kusudi la Mungu. Mungu anasema hivi, Pastor Peter namfungulia baraka. Kwa nini? Kwa sababu nikimfungulia baraka Pastor Peter atasolve 1 2 3. Wakati Pastor Peter anasolve 1 2 3, anatimiza kusudi langu. Ngoja nikupe mfano wa kibiblia. Yesu anakwenda duniani kufa kwa ajili ya wanadamu wote. Alafu Mungu anajiuliza, Yesu akifa atazikwa wapi? Yesu anaenda kwa Yusufu wa Arimathaya, tajiri mwenye kaburi zuri jipya la kisasa ambalo halijalaliwa na mtu hata mmoja. Hakuandaa kwa ajili ya Yesu, yeye alifikiri anaandaa kwa ajili yake, lakini mwenye kusudi, na sisi ni vifaa, yeye anajua kusudi ya kaburi linaloandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri sana. Kila binadamu duniani ni rafiki yako, lakini kila mmoja ana sehemu yake katika kusudi la Mungu. Usimlaumu binadamu mwenzio kwa lolote kwenye maisha yako. Na usiinvesti. Kwa sababu mnaufahamu mchezo wa bao, draft. Anayecheza draft sio kete. Anayecheza draft ni mtu. Mtu kakaa ndio anajua nasukuma kete gani ili isapoti kete gani kuingia kingi. Hapa naongea na draft yake ya nani? Wanaojua draft wananielewa vizuri. Wakati nimekaa, sio kete zote zitakuwa king. Kuna kete kazi zake ni kusapoti kete nyingine iwe king. Lakini angalia, anayenufaika kwenye king na kete za kawaida sio kete, ila mcheza draft. Mimi nilipojifunza ile somo nawaambiaga watu hii statement wanadhani naongopa. Mimi nawaambiaga watu hakuna mtu duniani leo wa kunikasirisha. Wewe unafikiri ukifanya nini nitakasirika?
Ukija ukaniambia mjinga wewe, I can't bother. Akili yangu tu itaniambia hivi, it might be through this God want to fulfill his purpose. Ngoja niwape mfano. Dakika zinakimbia. Ngoja niwape mfano wa mwisho. Mungu anaona, Mungu mcheza kete anaona. Anaona hivi, miaka kadhaa ijayo duniani kutakuwa na njaa. Nahitaji kuitengeneza kete itakayokuwa king. Hii kete naiita Yusufu. Mungu anaingiza kete kwenye draft. Alafu Mungu anaiambia kete, you are going to be a king in dreams. Kete kwa sababu bado hajaelewa. Lakini angalia habari njema, kete anacho struggle, amejifungamanisha na mwenye mcheza bao. Kete anashare na kete wenzie. Jamani, nimeona masuka yenu yananiinamia. Kwa sababu binadamu hawajabeba la maisha yako, hawakujui na kujua unakokwenda, wao hawaelewi unachowaambia. Kwa sababu wao wanakuona kwa nje, lakini Mungu anakuona kwa ndani. Kama mtu angelisema hivi kipindi cha Daudi, angelisema huyu Daudi anaenda kuwa mfalme, yawezekana hata mimi ningepinga, mchungaji anakwenda kuwa mfalme. Lakini angalia, baba anakaa na Yusufu, amfundishi Yusufu kuwa na mahusiano na Mungu, ila anamuhadisia Yusufu mahusiano yake yeye Yakobo na Mungu. Mungu anagundua Yusufu anampenda baba yake na Mungu wa baba yake, lakini Yusufu hana mahusiano na mimi, ila anafurahia stori za mahusiano yangu na baba yake. Sasa sihitaji Yusufu awe hivyo, mimi Mungu nataka mahusiano binafsi na Yusufu. Na ili niwe na mahusiano binafsi na Yusufu, ni kweli baba yake anampenda, lakini inampasa atoke kwa anayempenda. Yusufu anaagana na baba yake akijua anarudi, lakini kumbe akienda alikuwa harudi. Kuna wakati kwenye maisha tunaowapenda hawalitimizi kusudi la Mungu. Wanatufanya Mungu anashindwa kufanya alichokiweka ndani yako, na kwa sababu hiyo unapaswa kuachana nao. Lakini wewe ukiachwa tu unaanza kulalamika, wanaume mnatutesa, wanaume mnaumiza, nilimuona ananifaa kabisa huyu kijana, sijui shetani. Na unakuja hadi kwa pasta kulalamika, pasta nisaidie, kuna kitu kimeingia. Sikiliza, ili kusudi la Mungu litimie unapaswa utoke. Alafu angalia habari mbaya, wale maadui ndio watu bora wa kulitimiza kusudi la Mungu. Oho, pasta unamaanisha nini? Wanasema hivi, anakuja yeye. Yule mtu wa ndoto Sasa leo tunamuonyesha na ndoto zake tunastopisha. Wamesahau mwenye ndoto sio kete ila mcheza bao. Ni watu sijui kama mnaelewa. Eti kete zina fight wakati mchezaji ana plan, wao hawana. Kwa hiyo kete zinasema hivi, tunamkomesha, akija tunakamata, tunaua. Wakati wanasema hivyo, mcheza kete anagundua hapa, kwanza tusianze kuua, ili huyu ninayecheza naye nimbamize vizuri, ngoja nimuonyeshe kwanza kama anashinda, ngoja nimpe, atakula hii, nitampa atakula hii. Akikaa hapa mimi napiga tatu kingi. Mungu akasukuma kete ya kwanza, sha, tusimuue, tumtumbukize kwenye shimo. Afu namuona Mungu anasubiria, wewe usiye na plan, shetani kazi yako kudestroy, unasukuma kete gani? Afu wakati shetani anataka asukume, Mungu ameshajua inayosukuma. Ngoja nikuulize, nani amekuwa challenge kwenye maisha yako leo? Trust me, no one. Kwa sababu wakati anasukuma kete ya kukudestroy, God knows. Ha. Mimi nilikuwa mtoto mbaya, mwizi, mvuta bangi. Siku mama yangu alipofariki bado sijamjua baba. Ndugu alikaa wanagawana watoto. Namuona Mungu yuko above all. Anaangalia events inayotendeka kijijini kwetu Mvumi. Wakati wanagawana, mdogo wangu wa mwisho alikuwa na miaka 2 akachukuliwa. Dada yangu akachukuliwa. Kaka yangu akachukuliwa. Walipofika kwangu hakuna aliyenitaka. Nilikuwa mwizi, hata mimi nisingejichukua. Lakini angalia, sijui kama utakielewa hiki. Wakati wao wananikataa, Mungu akiniangalia anasema it's just the matter of time. Let me tell you something. Kuna wakati kuna watu wanahisi wana destroy plan ya Mungu kwa kukukomesha, kumbe wanaipromote.
We huna adui, kwa sababu kila kinachoruhusiwa na Baba yako wa mbinguni ni for the sake of the purpose of God. We unachopaswa kufanya ni kidogo, don't fight back. We ukiona hizo circumstance, nenda muulize aliyekutengeneza kwamba mzee, where are we heading? Lakini angalia wewe ulivyokuwa mjinga. Kuna watu wanaumiza na umeingia kwenye mkumbo wa shetani bila kujua. Na angalia, kwa kufanya hivyo una destroy plan ya Mungu. Don't fight back. Kuna wakati changamoto unazozipitia ili zipromote kusudi Mungu aliloliweka ndani yako. Sasa usianze kufight, maana unapoenda against unamsumbua Mungu. Mungu inabidi aanze plani nyingine. Ulifika kwenye sehemu ya success, lakini unaidestroy kwa fight back. Mungu anasema hii sasa kete imezingua, ngoja nianze draft upande huu. Unamchelewesha Mungu. Sikiliza, we huna adui duniani. Kila Mungu anachokiruhusu kwenye maisha yako ni kwa sababu anajua kusudi aliloweka ndani yako. Kuanzia leo usiishi na adui. Unajua mimi nasemaga Mungu angekuwa hivyo, kuna viumbe visingeumbwa. Mungu anaona kabisa uchaguzi wa shetani utakuwa sio mzuri. Ni malaika mkuu atachagua uchaguzi ambao sio mzuri. And still Mungu anasema hivi, namuumba katika kuchagua kwake vibaya pia kutanisaidia kukamilisha mission nilionayo. Kuanzia leo kwenye maisha yako, katika kila level ya maisha unayopitia, siku zote kumbuka, chochote kinachokutokea kwenye maisha yako ni kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Alafu usijiattach na mtu. Na unapo provide kile kitu alichoweka Mungu ndani yako, hauinvest. Na sisi hatukufati wewe, tunafata kile Mungu alichokiweka ndani yako ili kifacilitate kazi yake. Kwa hiyo kama una pesa tukija utusomeshe, hatuna mpango na wewe. Na pesa zikiisha tunafanyaje? Na tukiondoka usitulaumu, maana matunda yamefanyaje? Tunasubiri msimu. Usipate kisukari kwa vitu ambavyo havina haja. Ngoja niwape tu mifano ya kidunia. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikipita miaka 10 matunda amefanyaje? Anakuja mwingine. Sasa yule matunda ameisha, asitulaumu. Tulikuwa tunakupigia simu mwanzo kwa sababu ulikuwa rais. Lakini sasa hivi sio. Kwa hiyo usije ukajisahau. Dili na kusudi la Mungu, usidili na watu, kwa sababu Mungu anasema hivi, najua ninayowawazia, asemi najua ninachokuwazia. Kwa hiyo Mungu anawaza kwa kila mmoja na ana uwezo wa kunitumia mimi kuwa sababu ya kukufikisha wewe kuwa king. Lakini wewe kuwa king haipaswi mimi niwe against, maana mimi na wewe wote ni kete. Anayecheza ni nani? Hebu ondoka leo asubuhi kwenye maisha yako. Don't forget that. Usije ukasahau kwenye maisha yako. Wewe uko duniani kwa ajili ya makusudi ya Mungu, na kila Mungu anachokiruhusu anakupromote. Mungu abariki katika jina lake Yesu. Amen. Karibu kwa maombi mzee wangu.
Tuna chorus, wimbo namba 39. Tunapokuja kwa maombi, karibuni tusogee mbele kanisa. Ati kuna mvua njema yenye neema, watu wanaona vyema, Bwana huninyeshei. Asubuhi ya leo Bwana tunyeshee mvua yake hii njema. Naomba tusogee hapa mbele kwa haraka, tuimbe beti la kwanza na chorus, wimbo namba 39.
Ati kuna mvua njema yenye neema,
Sana Mzee Odinga na Mzee Kajanja, twende kwenye sanduku pale. Wakati wazee wawili hapa mbele, Katengu na Maduhu, ninapoomba watainua mikono yao kwa mkutano tunapokuwa na maombi asubuhi ya leo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda sana. Juma hili lote umemtumia mtumishi wako Mchungaji Peter John kwa namna ya pekee sana. Tuko wengi hapa ambao tunaishi nje ya makusudi yako. Tumekaa mahala ambapo si petu. Bwana, kupitia ibada za juma hili turejeshe mahala petu. Tumejifunza hata wazee wa imani wakina Ibrahimu na wengine waliyagundua makusudi yao wakiwa na umri mkubwa, miaka zaidi ya 60 mpaka miaka 70, lakini walikuwa hawajachelewa. Yesu, hata nasi hatujachelewa kwenye makusudi yetu. Tupeleke mahala petu, Mungu wa mbinguni. Lakini asubuhi ya leo tumejifunza kwamba wewe ndiye unayeongoza mambo yote, sio wanadamu. Kuna watu ambao walituangalia wakatukatia tamaa. Asante Bwana kwa sababu wewe hujatukatia tamaa. Asubuhi ya leo tupeleke mahala petu. Hata wengine tumo mwenye mashimo kama Yusufu, lakini Bwana, kwa sababu kusudi lako ni lazima litimie, Bwana, kusudi hilo likatimie kwa kila mmoja wetu. Wengine tulikubaliana na matamko ya wanadamu ya kwamba tumeishia tu mahala fulani duni. Asubuhi ya leo tunakataa kwenda sambamba na matamko hayo, tunachagua kutembea na matamko na makusudi yako. Wazee wa kanisa wameinua mikono yao kwa mkutano. Hawa ni wapakwa mafuta wako. Achilia baraka zako kupitia mikono ya wazee hawa. Kila mlango uliofungwa ukafunguke. Kila mahala palipokuwa na ugumu, ugumu kaondoke. Bwana, penyeza baraka zako kupitia mikono ya wazee hawa. Na wazee wengine wameweka mikono kwenye sanduku la maombi. Bwana, achilia baraka zako kwenye kila karatasi iliyomo mwenye sanduku la maombi. Tubariki sote, na kupitia ibada za juma hili makusudi yako yakatimie katika maisha yetu. Bariki kanisa lako, bariki mchungaji Peter John. Endelea kumpatia mafunuo, na wakati mwingine tena aje aendelee kufanyika baraka katika kanisa letu. Tubariki sote, tunaenda kwenye kazi zetu sasa, tembea nasi, tulete tena jioni kwa ajili ya ibada. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu Bwana umejibu maombi yetu, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Kila anayekubaliana nami na aseme amen. Sema amina tena. Bwana atubariki sana. Basi.